Evan Samuel Kabonyela ni kocha mkuu wa timu ya Wonderland FC. Na mchezo kwa leo kiukweli ulikuwa mchezo mzuri, mchezo ulikuwa tough sana. Wapinzani wetu walikuwa bora sana, nadhani kwenye eneo la kati walijitahidi sana kutudhibiti kipindi cha kwanza. Walikuwa bora sana. Makosa madogo ya makipa wangu na ya kipa wangu naona ndio yamepelekea kutugharimu goli mbili ndani ya dakika 10. Ni kitu ambacho kimetuumiza, ni kitu ambacho kilitutoa mchezoni kwa kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili tulivyorudi, tulirudi upya, tukabadilika, tukamiliki mpira, lakini nafasi nadhani tumeshindwa kutengeneza nafasi ambazo zingetupa matokeo kipindi cha pili ili tuweze ku level scoreboard au kupata ushindi kabisa, na ndio kilicho tugharimu. Nadhani tuna changamoto bado, timu yangu ina changamoto ya striker, bado ina changamoto ya kupata mlinda lango bora kabisa ambaye anaweza akakidhi mahitaji ya timu.
Mwalimu, umegusa kwa muda mrefu kwamba ulikuwa na matatizo kwenye eneo la goalkeeping ambalo umeruhusu goalkeeper akadumu golini kwa dakika 45, na baadaye umekuja kufanya mabadiliko kwenye kipindi cha pili, lakini hatujaona ukifanya hivyo kwenye eneo la ushambuliaji ambalo lilishindwa kuzaa magoli.
Eneo la ushambuliaji nimefanya sabu, nimefanya mabadiliko kwenye line nzima ya mbele pale, nimefanya mabadiliko, lakini changamoto iliyokuwepo bado nadhani ni nafasi tu za kutengeneza, na hata pale tulipopata nafasi japo chache, striker wangu ameshindwa kuwa makini kufanya finishing ambazo zinakuwa bora na kutupa matokeo. Mwisho wa siku tumepoteza mchezo.
Nafikiri maandalizi yenu yalitosha kwa ajili ya mchezo wa namna hii ambao ni mchezo mmoja alafu unakwenda kwenye hatua ya mtoano?
Maandalizi tumefanya makubwa sana ya kila aina. Maandalizi tumefanya makubwa na ya kila aina, na kitu ambacho sijajua ni uzoefu au la, lakini kipindi cha kwanza wachezaji wangu walitoka kabisa kwenye kile ambacho tunakifanya mazoezi, na walikuwa nje kabisa na matakwa ya kocha ambacho kile kitu nilikuwa nawafundisha.
Hili linaweka kwenye nafasi gani nyinyi baada ya kuondolewa kwenye mchezo huu, linaweka kwenye nafasi gani kama timu?
Hili ni somo kwetu, ni somo kubwa sana. Ni somo kubwa kwa sababu tumejua mapungufu yetu yako wapi, tumejua wachezaji wetu wana changamoto gani, tunatakiwa kujifunza vipi kwa mashindano yajayo. Mungu akijalia hili, na mimi tutakuwa tumerekebisha makosa kwenye eneo letu la kuanzia viungo kwenda juu, hata beki pia, lakini timu nzima inahitaji marekebisho makubwa. Kwa hiyo tuna somo kubwa tumelichukua leo hapa kwa wapinzani wetu ambao tumekabiliana nao.
Kwa jina naitwa Hemedi Idi Nzala. Mchezo wa leo, mchezo ulikuwa ni mzuri, ingali wapinzani wameweza kutuadhibu makosa kipindi cha kwanza tu, wakatuadhibu mapema, ndio kilichoshindwa, tukashindwa jinsi ya kurudisha. Kipindi cha pili tumecheza mpira mzuri, japo tumeshindwa ile nguvu ya kurudisha. Kwa sababu
Nini ambacho kimewakwamisha kupata goli lolote kipindi cha pili?
Hapa ni makosa madogo madogo tu ya wachezaji, ila nafasi tulikuwa tunapata nzuri tukashindwa kuzitumia.
Mawasiliano nyinyi ndani kama wachezaji yalikuwaje kwenye dakika 45 baada ya kupoteza magoli mawili, lakini pia mliporejea kipindi cha pili, nini ambacho mlikuwa mnaboresha zaidi?
Tulikuwa tunaboresha vizuri kiungo tumeweza kidogo kudhibiti mpira, ila tatizo pale ilikuwa pale mbele kwa namba 9 pamoja na winga zetu zote mbili.
Nyinyi kama wachezaji mnajisikiaje kupoteza mchezo wa leo, lakini pia kuondoshwa kwenye hatua hii ya kwanza?
Tunajisikia vibaya sana. Ndio.
Na neno kwa waandaaji pamoja na wadhamini?
Tunashukuru sana Vunja Bei kwa kuletea shindano hili, ndio inatupa changamoto, na hisi ikija shindano lingine tutafanya vizuri zaidi tukiwa tumejipanga.